Na hakuna biashara. Tusije tukadanganywa na mafisadi. Wamekuwa wakija kwenye mikutano, wanawakusanya kwa magari, wanawapa pesa, wanawasomba watu wa maeneo mbalimbali. Na ninajua hata siku ya kupiga kura wengine watasimama kwenye mabarabara, watakuwa wanawapa pesa ili kusudi mkachague hao. Nataka niwaambie, kama mtu anaweza akakuhonga hela, maana yake amekununua. Akiweza kukununua leo, hatashindwa kukuuza kesho. Na kukuuza kwake ni maana yake rasilimali zetu hizi za nchi tulizopewa na Mungu zitaishia kwenye mikono yao. Kama atatumia bilioni 10 kwa ajili ya kuwahonga Watanzania kusudi wakampigie kura, tutaibiwa bilioni 10,000 kwa sababu anatafuta biashara, na hakuna biashara ya hasara duniani.
Ya Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa, hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia.
Niongoze safari mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe kati.